Leo tunajifunza imani iletayo badiliko. Tunaona katika Waebrania sura ya 11 neno imani linatajwa kama mara nyingi. Neno imani, anasema Waebrania 11 mstari wa kwanza, anasema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Mstari wa 6 unasema lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Haleluya! Imani. Watu wote tunaomwendea Kristo lazima tuamini kwamba yupo na huwapa thawabu wale wamtafutao. Tusimamapo, tunapoabudu, tunaposoma neno la Mungu, tunapohubiri, msingi mkubwa uliojengwa na Mungu kupitia Bwana wetu Yesu Kristo ni sisi kuwa na imani. Ukiwa na imani, ukiwa na imani juu ya kazi ya msalaba ule ambao Bwana Yesu aliuendea, aliukabili. Asili ya msalaba ni aibu, ni fedhea, ni kwa ajili ya watu waliohukumiwa kwa ajili ya dhambi zao. Lakini Yesu Kristo aliuendea msalaba akiwa ana dhambi, akiwa mtakatifu, ili atulipie gharama mimi na wewe, ili ile hati ya mashtaka aibomolee, aikatae, isipate kututawala tena, ili tupate nafasi ya kufanywa taifa takatifu teule la kikuhani katika uweza wake Mungu, ili tupate thamani ya kuketishwa pamoja na Mungu Baba, ili tupate thamani ya kuishi pasipo dhambi, ili tupate thamani ya kufutwa kila chozi. Haleluya! Imani tuliyo nayo, imani tuliyo nayo juu ya Kristo Yesu ni zaidi ya vitu vinavyoonekana, ni zaidi ya vitu visivyoonekana, kwa sababu jina la Yesu limebeba mamlaka yote ya mbinguni, ya duniani na kuzimu. Jina la Yesu tunaloliamini, tunalookolewa kwalo, kwa maana imeandikwa hapana jina lipasalo kuokolewa kwalo zaidi ya jina la Yesu. Tunayo imani juu ya Kristo kwamba ana uwezo wa kunisamehe dhambi zangu.